Muswada huo ambao utaruhusu bunge linaloendelea na vikao vyake mjini Dodoma kufanya mabadiliko ya sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii na kuondoa fao la kujitoa ambalo linamruhusu mfanyakazi kuchukua mafao yake mara tu anapoacha kazi hata kama hajafikisha umri wa kustaafu ambao ni miaka 60 au kustaafu kwa hiari, suala ambalo vyama vya wafanyakazi zikiwemo asasi za kiraia vinalipinga kwa madai kuwa kuondolewa kwa fao hilo ni kuwakandamiza wafanyakazi na kuwanyima fursa ya kutumia fedha walizochuma kwa jasho lao.
Mtu anafanya kazi miaka miwili bado kijana na miaka 20, unamwambia hela zake utabaki nazo mpaka akifika miaka 60. Ina maana wewe mapenzi yako kwake yanaanza akiwa mzee, akiwa kijana huna mapenzi naye. Kwa sababu huyu ameacha kazi au amefukuzwa kazi, hela zake anaweza akazifanyia kitu kingine baada na nguvu, baada na mea kama mmea baada anakuwa. Sasa wewe unang'ang'ania hizo hela, ukifika miaka 60 wakati ameishiwa nguvu ndio unampa. Lakini jambo jingine ni kwamba hizi hela sio kwamba labda akifika 60 unaanza kumpatia kila mwezi monthly pension. Hapana. Sheria ya kutoa monthly pension lazima mtu awe amefanya kazi miaka 15 kwenda juu. Sasa huyo amefanya kazi miaka 3, amefukuzwa kazi au ameacha kazi, wewe unabaki nazo hela zake, alafu akifika miaka 60 unampatia zile zile. Tuchukulie mfano, kwa mfano ni milioni 20 stahili kupata leo nikiacha kazi. Ukikaa na milioni zangu 20 mpaka miaka 20 ijayo, ile milioni 20 miaka 20 ijayo haiwezi kununua kitu ambacho ingekinunua leo.
Wafanyakazi wanalitaja fao la kujitoa ambalo linamruhusu mwanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii kudai fedha zake muda wowote anapoondoka kazini kwa ajili ya kujikimu, na hivyo kuondolewa kwake kutaondoa dhana ya mifuko hii ya hifadhi ya jamii ambayo ilianzishwa kwa lengo la kumsaidia mwananchi kuendeleza maisha yake hata kama hayuko kazini.
Kwa maana yake ni kwamba tunaandaa watu ambao hawatakuwa na faida yoyote na mifuko hii au fedha zao ambazo zinawekwa kama mafao. Tunaondoka pia katika ile dhana nzima ya kuwa na mifuko hii ya kijamii.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa lengo la serikali la kutaka kuondoa kabisa utaratibu wa fao la kujitoa, withdrawal benefit, kupitia mswada wa sheria ya mifuko ya jamii unaotegemewa kujadiliwa bungeni muda wowote. Mchakato huu wa kubadilisha sheria ya mafao ulipaswa kuwa shirikishi kwa kuwahusisha wenye mifuko hiyo wenyewe, yaani wafanyakazi.
Miongoni mwa malalamiko ambayo wafanyakazi wanayo juu ya muswada huu ni serikali kutowashirikisha wadau katika kuuandaa na hivyo kutaka serikali kurudisha kwao kuufanyia marekebisho kabla ya kwenda kujadiliwa bungeni. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.